Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kesi ya Bernard Morrison bado inazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii, yani ni huku na huku, huku na kule. Viongozi wa Yanga Sports Club tumeona mara kwa mara wanapenda kuziamsha kesi hizi za Bernard Morrison, mchezaji ambaye alikuwa ndani ya Yanga Sports Club na aliyesaini kandarasi ya miezi 6. Mara baada ya hapo Yanga Sports Club wakaamua kumuongezea miaka miwili, lakini usajili wake wa miaka miwili au mkataba wake wa miaka miwili ulionekana kuwa na makosa mengi, kilichopelekea kwamba watani zao wa jadi wakamchukua Bernard Morrison kiurahisi. Lakini kesi ile ya kwamba kwa nini aliongeza mkataba wa miaka miwili lakini hakutumikia, mwishowe akaamua kwenda upande wa Simba, ni kesi ambayo Yanga Sports Club waliweza kuifikisha TFF na majibu ya TFF yaliweza kujulikana kama ambavyo yalitoka, kwamba mkataba wa Yanga ulikuwa na makosa, kwa hiyo Bernard Morrison akawa mchezaji huru, so akaendelea kuitumikia Simba. Lakini Yanga Sports Club sakata hilo wakaamua kulifikisha katika mahakama ya usuluhishi ambayo ni CAS, na kesi hiyo ikawa imepoa na ikaibuliwa upya majuzi mara baada ya Bernard Morrison yeye kudai kwamba amefanya vizuri, so Yanga Sports Club wakaamua kuibua tena kesi. Lakini kesi hiyo ikatajwa kwamba itasikilizwa Juni 2 ambayo ilikuwa ni siku ya juzi. Lakini Bernard Morrison mwenyewe ameamua afungukie kwa nini viongozi wa Yanga mara kwa mara wamekuwa wakipenda kuiamsha kesi hii, yeye akidai kwamba kila anapofanya vizuri Yanga Sports Club ndio huwa wanaanzisha kesi. Si kwamba nia ya Yanga wanamtaka Bernard Morrison, bali wao wanataka aondoke Tanzania. Nitaomba ninukuu maneno ya Bernard Morrison ambaye ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kuhusiana na kesi yake na Yanga, lakini pia kesi hiyo ambayo tayari ishafikishwa katika mahakama ya usuluhishi ambayo ni CAS. Anasema hivi: nahisi viongozi wa Yanga hawataki kuona naendelea kucheza soka hapa Tanzania. Sioni kama wanapambana kunirudisha kwao, bali wanataka niondoke, na hii ndiyo sababu wanahangaika sana na mimi. Yeye anasema kwamba si kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wanahangaika na kesi za Morrison kwamba labda Morrison aende Yanga, hapana, wao lengo lao ni aondoke Tanzania. Ya ndio anachokisema Morrison kwamba Yanga Sports Club lengo lao wanaendelea kumvuruga Bernard Morrison akiwa Simba ili aondoke Tanzania, lakini si kwamba wana malengo na yeye labda yani kwamba arudi katika timu yao. Lakini tukikumbuka na kauli nyingine ambazo zilipita, Bernard Morrison aliwaambia na kumpigia Engineer Hersi Said ambaye yuko katika kamati ya usajili ndani ya Yanga, alimwambia kwamba hata mkipambana vipi mimi siwezi kurudi Yanga. Ya ndivyo alivyoambia kwamba hata mkipambana vipi mimi siwezi kurudi Yanga. Pia na alichokisema Morrison ni kile kile kwamba Yanga Sports Club si kwamba kwa sasa wanamtaka Morrison bali wanataka aondoke Tanzania, ndio maana kesi wanakuwa wanaziamsha kila pale ambapo huwa anafanya vizuri. Na nikukumbushe kwamba Morrison kwa sasa anazidi kufanya vizuri ili kuaminisha mashabiki wa Yanga kwamba ana uwezo. Ni kwa sababu mara baada ya kutoka Yanga kwenda Simba mambo mengi yaliweza kuibuka huku ikitajwa hana uwezo mkubwa, bali tu na wenyewe ni kama hawakumtaka. Lakini Morrison kila kukicha anazidi kufanya vizuri ili kuonyesha Yanga Sports Club anaweza zaidi. Na tukiangalia dabi ya tarehe 3 ya mwezi wa 7, huenda Morrison akawepo mara baada ya kukosekana katika dabi zilizopita. Tukiangalia dabi ya raundi za kwanza, Morrison alikosekana mara baada ya kupigwa adhabu ya kukosa michezo mitatu, lakini pia na fine. So tarehe 3 ya mwezi wa 7 huenda Morrison akawepo, na pale lazima Morrison afanye kitu chochote kikubwa kinachoashiria kwamba yeye ana uwezo mkubwa, na ndio maana alitoka Yanga akaenda Simba. Lakini na leo amethibitisha kwamba si kwamba Yanga wanamhitaji kwamba aende wachezee, bali Yanga wao wanataka aondoke Tanzania. Ndio maana kila kukicha huwa wanaamsha kesi ambayo ndio hivyo, na huenda kesi hiyo Morrison kwa namna moja au nyingine huwa inamvuruga kichwa. Je, unahisi majibu ya CAS yatakuwaje ambapo Yanga tayari washafikisha kesi hiyo katika mamlaka hiyo ya usuluhishi wa kimichezo, na huenda Morrison akashinda kesi au Yanga akashinda au Yanga wakaishinda kesi. Lakini kama Yanga wakishinda kesi, basi mambo yatakayoibuka yatakuwa ni makubwa zaidi, hata angalau Morrison ndio angeshinda kesi hiyo. Unahisi ni kipi ambacho kitaendelea baada ya majibu ya CAS, kama Morrison atashinda au Yanga watashinda? Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next.